Hii ni siasa ya Irani. Ushia ni siasa ya Irani, na sasa hivi watumia pesa nyingi sana. Mashia ndio watu hatari sana kwa Uislamu, ni hatari sana kwa Uislamu sana tena.
Nambari moja kusema kwamba mashia ni pote lililoanzishwa na Wairani, yani asili yake Irani, wanapewa pesa na nini na nini. Huyu msomi katika kitabu cha Lisanul Arab ni kutoka Misri, Sheikh Afrika huyu anakwambia hivi, ushia sio taarifu na wala si hivyo anavyosema Sheikh Izuddin, anawaongopea. Anasema aslu shia alfirqatun baina nnas, ni firqa, ni kundi ambalo lipo katika watu, wayakau ala alwahid, hiyo anaweza akaitwa Shia akiwa mmoja au Shia wakiwa wawili au wal ithnain, yani wal ithnain wal jam' wakiwa wawili au wengi pia wanaitwa kwamba ni mashia, sawa sawa, awe ni mwanamume au ni mwanamke, lakini kwa neno hilo hilo moja kwamba hawa ni mashia na kwa maana moja. Kwa hiyo neno Shia linatumika kwa mmoja, aidha wawili, ithnain au jamu, lakini mwanamume au mwanamke kwa lafudhi moja Shia, lakini kwa maana pia moja, ambayo ni ipi utaiona mbele. Anasema basi wakad ghalaba hadha alismu ala man yatawala Aliyan alayhi salam wa ahla baitihi. Hili jina la Shia limekithiri na imekuwa mara nyingi huitwa watu ambao wanamtawalisha Ali na watu wa nyumbani kwake, lakini akasema ridwanullahi taala alaihim ajma'in, hatta sara, mpaka ikafikia steji sasa lahum isman khasa. Kwa hiyo jina hili limekuwa ni khasa maalumu, wanaitwa mashia kwa watu ambao wanamtawalisha Ali na ahlul bait, na sio wanawatawalisha watu wa Iran. Hata hatujaona hilo neno. Kwa hiyo shekhe, unaposema ni watu wa Irani, huyu msomi namba moja anakuambia si kweli, unawazulia hao mashia, bali utakuwa una chuki zako binafsi na umekariri badala ya kusoma. Tutaendelea kuthibitisha kwanza ushia, alafu ndo tuje kuradi yale ambayo uliokuwa ukiyasema. Msomi wa kwanza anakueleza neno Shia sio Mwirani, neno Shia sio wenye kutumia pesa kuwananiwa Waislamu, no, bali ni wafuasi wa Imamu Ali alayhi salam na ahlul baiti zake.